Kiongozi wa kisiasa wa kundi la waasi la M23, Corneille Nangaa, ameapa kuwa wapiganaji wake hawatauachia mji wa Goma na kudokeza kuhusu azma ya kusonga mbele hadi mji mkuu wa Kinshasa. Umoja wa Mataifa UN umeelezea wasiwasi mkubwa. Waasi wanaoungwa mkono na Rwanda, ambao pia waliteka jiji kubwa la mashariki mwa Kongo, walisema Alhamisi ya kuwa wanataka kupeleka mapigano yao hadi mji mkuu wa Kinshasa, huku rais wa Kongo akihamasisha vijana wengi kujiunga kwa wingi na jeshi ili kupambana na uasi na waziri wake wa ulinzi akitupilia mbali wito wa mazungumzo. Katika ujumbe wa video, waziri wa ulinzi wa Kongo Guy Kabombo alisema ametoa maagizo ya kuwa mipango ya mazungumzo na kundi la waasi la M23 itupiliwe mbali mara moja. "Tutakaa hapa Kongo na kupigana. Ikiwa hatutaishi hapa, basi tutaishi wafu hapa," alisema Kabombo, mshirika wa karibu sana wa rais wa Kongo. Kiongozi wa kisiasa wa kundi la waasi la M23 ameahidi ya kuwa wapiganaji wake hawatakubali kamwe kuachia mji wa Goma. "Tuko Goma na tutakaa hapa," alisisitiza Corneille Nangaa katika mkutano na waandishi wa habari Alhamis. Hii ilikuwa ni taarifa ya kwanza ya umma kutoka kwa kundi la waasi la M23 tangu wapiganaji wao kuchukua udhibiti wa Goma ambao unazunguka Ziwa Kivu na ambao ni nyumbani kwa mamilioni ya watu mapema siku ya Jumatatu. Nangaa ni kiongozi wa AFC, kundi la kisiasa na kijeshi linalotaka kuipindua serikali ya Kinshasa. M23 ni mshirika muhimu zaidi katika kundi hili. Katika mkutano huo na waandishi wa habari uliofanyika hotelini, Nangaa alivaa sare za kijeshi na alikaa katikati ya makamanda wa waasi. Alitangaza mpango wa kuelekea mji mkuu wa Kinshasa kwa lengo la kupindua serikali ya Rais Felix Tshisekedi. Nangaa alieleza wazi ya kuwa waasi sasa wanatawala Goma. Katika masaa 48 yajayo, kazi itaendelea ya ujenzi wa Goma, ikiwemo elimu ya watoto, alisema. Rais Felix Tshisekedi amesema hatokubali kamwe kushindwa na waasi na aliwataka wananchi wa mashariki mwa nchi yenye rasilimali nyingi kukataa kukubali kutekwa kwa maeneo zaidi na wapiganaji hao. Rais Felix Tshisekedi amesema hatokubali kamwe kushindwa na waasi na aliwataka wananchi wa mashariki mwa nchi yenye rasilimali nyingi kukataa kukubali kutekwa kwa maeneo zaidi na wapiganaji hao. Kutekwa kwa Goma na wapiganaji wa kundi la waasi la M23 kulitangazwa kama dhihaka kwa historia.